Ukiingia ndani ni dampo chafu, kunguni wamejaa. Kwa usalama wa familia zetu, maanake ukishabeba kunguni mmoja utabeba mpaka nyumbani, utaambukiza na wengine. Sasa kuna usalama gani hapo? Na bado tuko hapa kuanzia saa 12, magari mengine yameondoka, hatujanywa hata chai. Shida yetu tunataka turudishiwe hela, tutafute usafiri mwingine ili tuweze kwenda kupumzika. Tumeshaishiwa na hela hapa, tutendewe haki ya wasafiri.
Tumefika Tabora tukaletewa gari lingine kampuni ya ARIZONA, lakini limekuwa halina hadhi ya kutusafiria. Bali tumeshaingia humu ndani, kukawa kwanza linadaiwa. Ina maana kawa naongea na trafiki kwa ajili ya kumaliza malipo. Kutoka nje kuangalia gari tayari linamwaga maji.
Ambaye gari nyingine hiyo imekuwa ni mbovu zaidi kuliko ile iliyotangulia.
Kwa kawaida ama kwa siku ya leo tumepata tukio moja hapa la gari ya kampuni ya ARIZONA. Kwa kweli ile gari lilikuwa na mapungufu katika mfumo wa clutching system pamoja na gearbox. Lakini kwa muda ambao tuliwapa na muda ambao umetengwa kisheria kwa ajili ya matengenezo, kwa kweli hawakufanikiwa kurekebisha gari hilo, na baadaye usiku ukaingia. Kwa kweli hatukuweza tukuruhusu gari liondoke, japokuwa lilirekebisha na tulikagua usiku huo, lilikuwa na mapungufu vile vile, gia zilikuwa ziingii vizuri. Ili gari baada ya kufika vile vile nilitoka nalo kulitest. Baada ya kulitesti nalo nikalikuta lina mapungufu. Mimi kama mtaalamu wa magari na ni mwenye dhamana katika eneo hili, kwa kweli nimechukua jukumu la kusema kwamba gari hii haitoweza kusafiri. Ina mapungufu ya kiufundi na vile vile na mapungufu ya kiusafi ndani ya gari. Gari ni chafu. Kwa hiyo kwa kweli hatukuweza kuruhusu gari iendelee na safari. Kwa kweli abiria wanateseka, lakini hatukuwa na namna nyingine ya jinsi ya kufanya ila ni kudhibiti ili tukio ambalo limetokea ili waweze kusafiri kwa njia ya amani na kwa hali ya usalama zaidi.